Nayo amani ya Mungu inayopita fahamu zote italinda mioyo yenu na nia zenu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, imani na matumaini ni fadhila ambazo zinapata chanzo na utimilifu wake mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini binadamu amedhaminishwa tunu hizi ili kuzifanyia kazi katika maisha yake hapa duniani kwa kuchagua na kuambata mapenzi ya Mungu ili hatimaye aweze kusimama kidete kulinda, kudumisha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Waamini na watu wote wenye mapenzi mema wanahamasishwa kujichotea hekima, amana na utajiri wa neno la Mungu. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisko kwamba majadiliano ya kidini kati ya Wakristo na Wayahudi yataweza kuzaa matunda mengi ya ushirikiano na mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Hija ya pamoja katika majadiliano ya kidini ni muhimu sana kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya waamini wa dini hizi mbili, ili kufahamiana, kuheshimiana kwa pamoja, kuweza kusimama kidete kulinda na kudumisha misingi ya haki, amani, upendo na maridhiano kati ya watu kama sehemu muhimu sana ya ujenzi wa udugu wa kibinadamu. Huu ni mchakato wa ujenzi wa fadhila, upendo wa kidogo kati ya watu, kwani Mwenyezi Mungu ni asili na hitimisho la upendo. Tamko la mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani kuhusu majadiliano na waamini wa dini mbalimbali duniani, Nostra Aetate, ni msingi wa mahusiano mema ambayo yameendelea kujengeka na kuimarika kama ndugu wa moja, kwa kutambua kwamba hii ni zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, urithi mkubwa ambao waamini wa dini mbalimbali wanaweza kuufanya kama maisha na utume wao ni kuhakikisha kwamba wanajenga na kudumisha misingi ya upendo kwa Mungu na jirani. Kizazi baada ya kizazi kinapaswa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu anapaswa kupendwa kwa moyo wote, kwa roho yote na kwa nguvu zote. Upendo huu kimsingi unapaswa pia kuelekezwa kwa jirani ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Baba Mtakatifu Francisko anakiri kwamba kumekuwepo na mafanikio makubwa yanayofumbata amana na utajiri wa maisha ya kiroho, uelewa na udugu wa kibinadamu unaopania kujenga na kudumisha umoja na mshikamano kati ya watu wa mataifa. Majadiliano ya kidini ni nyenzo muhimu sana katika mapambano dhidi ya chuki na uhasama kwa Wayahudi, kwa kujikita katika mchakato wa kulinda na kudumisha misingi ya haki, amani, kwa kuheshimiana na kuthaminiana. Waamini wa dini mbalimbali wanao wajibu na dhamana ya kulinda uhai dhidi ya utamaduni wa kifo, kukuza na kudumisha uhuru wa kuabudu na uhuru wa kidini, pamoja na kujikita katika mchakato wa kutunza mazingira, nyumba ya wote. Ikumbukwe kwamba Wayahudi na Wakristo wanao utajiri na amana ya maisha ya kiroho pamoja na mambo mengine mazuri wanayoweza kushirikishana kwa pamoja kwa ajili ya ustawi, mafao na maendeleo ya wengi.
Upole wenu ujulikane kwa watu wote. Bwana yu karibu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ni katika muktadha huu chama cha urafiki kati ya Wayahudi na Wakristo nchini Ufaransa kinaadhimisha kumbukizi ya miaka 75 tangu kuanzishwa kwake. Chimbuko la urafiki huu ni mauaji ya kimbari dhidi ya Wayahudi milioni 5 hadi 6 kutoka barani Ulaya wakati wa vita kuu ya pili ya dunia kati ya miaka 1940 hadi mwaka 1945. Mauaji hayo yalipangwa na kutekelezwa na serikali ya Ujerumani chini ya Adolf Hitler kwa msaada wa serikali za nchi zilizofungamana na Ujerumani au zilizokuwa chini ya jeshi la Ujerumani. Kunako mwaka 1946 mwanahistoria Yuli Izaaki akakamilisha utunzi wa kitabu kuhusu Yesu na Israeli na kufungua ukurasa mpya wa majadiliano ya kidini kati ya Wayahudi na Wakristo. Chama cha urafiki kati ya Wayahudi na Wakristo nchini Ufaransa tarehe 5 Agosti mwaka 1947 kikaadhimisha mkutano mkuu wa Baraza la Kimataifa kati ya Wayahudi na Wakristo huko nchini Uswisi. Mkazo ukawekwa kuhusu umuhimu wa mafundisho ya dini katika ngazi mbalimbali ili kuondokana na chuki, uhasama na dhuluma dhidi ya Wayahudi. Waamini wanapaswa kupatiwa tafsiri halali ya vitabu vitakatifu ili kujenga upendo, mshikamano na maridhiano kati ya watu, badala ya watu wachache kutumia vitabu vitakatifu kwa ajili ya masilahi yao binafsi dhidi ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Wajumbe wakakazia umuhimu wa kusoma historia ya Biblia na historia ya Wayahudi.
Kanuni 10 zilizochapishwa na mkutano huo zimekuwa pia ni rejea ya majadiliano ya kidini kati ya Wayahudi na Wakristo kabla ya maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani.
Naye aliitaye jina lako na kulishika neno, ulisema utampenda na kumkaribisha kwako, afurahi nao pamoja watakatifu wa mbinguni.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko Jumatatu tarehe 12 Desemba 2022 amekutana na kuzungumza na wajumbe wa chama cha urafiki kati ya Wayahudi na Wakristo nchini Ufaransa kama sehemu ya maadhimisho ya kumbukizi ya miaka 75 tangu kuanzishwa kwao, changamoto na mwaliko kwa Wayahudi na Wakristo kuendelea kujikita katika mchakato wa majadiliano ya kidini. Mwanahistoria Yulie Izaki amechangia sana mchakato wa majadiliano ya kidini kati ya Wayahudi na Wakristo na kubahatika kukutana na kuzungumza na Papa Pio wa 12 na Mtakatifu Yohane wa 23. Kitabu chake ni amana na utajiri kwa Wayahudi na Wakristo, kwani kinawahimiza waamini wa dini hizi mbili kutambuana, kushirikiana na kuheshimiana, huku wakiendelea kuchota amana na utajiri wa kibiblia na kitaalimungu ili kunogesha mchakato wa majadiliano ya kidini yatakayowawezesha waamini wa dini mbalimbali duniani kujisikia wamoja licha tofauti zao msingi. Baba Mtakatifu Francisko anakaza kusema miaka 75 si haba kama kiatu cha raba. Ni muda wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha kupiga hatua hii kubwa, ingawa bado kuna mengi ya kutekelezwa na kujifunza. Kumbe waamini wa dini zote wanapaswa kuwa na ujasiri wa kuendelea kudumu katika njia ya majadiliano ya kidini, jambo linalohitaji moyo thabiti. Waamini wajenge utamaduni wa mshikamano, hasa katika nyakati hizi ambamo ubinafsi na tabia ya watu kutaka kujimwamba fai na kujifungia katika ubinafsi inazidi kupamba moto. Bado kuna chembe za chuki dhidi ya Wayahudi, dhuluma na nyanyaso dhidi ya Wakristo sehemu mbalimbali za dunia. Kumbe ushirikiano wa waamini wa dini mbalimbali usaidie kuimarisha na kudumisha umoja na mshikamano wa kidugu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisko kwa wanachama wa chama cha urafiki kati ya Wayahudi na Wakristo nchini Ufaransa ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Lakini sasa ee Bwana, wewe u Baba yetu, ulituumba kwa udongo na ukasema tufanane, sisi sote tu kazi yako, ni kazi ya mikono yako. Tangu zamani za mababu, watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno, tupate uzima milele. Tangu zamani za mababu, watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno, tupate uzima milele. Neno lako ni njia, kweli, uzima utokao mbinguni. Alishikaye neno lake ana uzima wa milele, na Babaye atampenda na kumkaribisha kwake. Tangu zamani za mababu, watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno, tupate uzima milele. Tangu zamani za mababu, watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno,